Tu chini hapa home mimi hapa Sio? Na tuna mwenyekiti wetu makamu hapa na katibu mkuu. Naomba utulivu wa kina kabisa. Wa kina. Mmekuja watu wengi sana. Mkutano ni mkubwa sana, kila mahali kuna watu. Lakini matatizo ya nchi hii ambayo yanalalamikiwa na kila mmoja kabla hayajasababishwa na Chama cha Mapinduzi, yamesababishwa na uoga wa wananchi. Uoga wa wananchi. Nyie ni mashabiki wa siasa zisizokuwa na vitendo. Hakuna watu wameharibu nchi hii kama Watanzania. Hakuna watu wameharibu nchi hii kama Watanzania. Ni washabiki wa mpira na kubeti kuliko masuala ya msingi katika taifa lao. Tunaibiwa uchaguzi si kwa sababu polisi wana nguvu ama CCM wana uwezo. Tumekuwa tukiibiwa uchaguzi kwa sababu tulipowaita kukataa mambo yote ya kiuni katika nchi hii, mlituacha wenyewe. Sisi tumelipa kila gharama ya kupigania nchi hii. Mimi nitasema kila mahali nitakapokwenda, kazi hii naifanya kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote na akili zangu zote. Sina deni katika nchi hii. Tumeenda magereza, tumekoswa kuuawa, na mwenyekiti wetu yuko jela. Leo tumenyimwa kiwanja mjini kule, ni kwa sababu moja tu, hata tukiwanyima wananchi watafanya nini? Tusipoishinda dhambi ya uoga, hata Chadema wakiingia madarakani wanaweza wakawa wezi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mlinzi wa nchi ni mwananchi jasiri ambaye anaweza kusimama imara hata kwa gharama ya mauti. Lissu yuko magereza, hajaiba TV, hajafumaniwa na mke wa mtu, hajampiga mtu kisu. Yuko magereza kwa sababu ya kudai haki. Haki anayoidai sio ya maisha yake. Adai chakula. Hii kazi haina mshahara. Viongozi wote unaoona hapa wanatoa pesa mifukoni mwao kutembea kwa gharama kubwa kabisa, wana riski maisha. Tunatafutwa, tunatishiwa, maisha magumu. Wakati mwingine hotelini tunaweka maji ya kunywa kwenye safe, tunaogopa tukiacha maji ya kunywa mezani yatawekewa sumu. Tunafanya kwa ajili yenu. Nyie mnapaswa kuamua kuzuia upumbavu wa kutishwa na kunyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. No reforms, no election itafanikiwa kama mtaishinda hofu. Msipoishinda hofu, watasema twende, kwani watafanya nini? Watu mara 10 yenu mkiingia barabarani kwa maandamano ya amani, Arusha wakaingia barabarani, Mbeya wakaingia barabarani, Dar es Salaam wakaingia barabarani, hawa maboya wanalegea. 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 Tatizo letu tunatoka wachache, alafu mnatuambia nyie Chadema mnafanya nini? Mnataka tufanye nini zaidi ya hichi ambacho tumekifanya? Tumepigwa, tumefungwa, tumekimbizwa nchi, tumerudi, wenzetu wameuawa, tumezika watu wetu wengi. Nyie ndo tatizo. Nyie. Mimi nasema hivi, nachukia Simba na Yanga nchi hii kuliko chochote. Simba na Yanga. Na ni maombi yangu wapotee kabisa, wasife, lakini yasiwepo ama vitu. Jana tulikuwa Sumve tunafanya mkutano mkubwa. Wakati mimi namkaribisha katibu mkuu, nikasikia watu wameshangilia wengi kama 100. Vijana wadogo hawana kazi, wengine hawana hata ndala. Tuko kwenye mkutano wa hadhara. Nilitaka niseme neno moja la mjini, nikasikia Mungu amekamata mdomo wangu. Acheni ushabiki wa mambo ambayo hayagusi maisha yenu. Hii kazi hamtaonja matunda yake, ila mtakuwa wazazi wakatili sana Msipofanya jitihada za kutafuta Tanzania, inakuwaje? Inakuwaje Kilimanjaro vijana wako barabarani wanaendesha bodaboda? Ukianza kusafiri hapa mpaka Moshi, kushoto na kulia wamejaa vijana, ajira zao ni pikipiki. Hizo ni kazi za kimaskini kwa sababu wamekosa pa kwenda. Serikali imeshindwa kutengeneza mifumo mizuri ya kiuchumi. Hakuna kijana anataka kuwa dereva pikipiki. Na ukitaka kujua ni kazi ngumu na wao hawaipendi, mtoto kama Samia anasema hiyo ni ajira, mwambieni amchukue mtoto wake Abduli amweke kwenye toyo. Sasa chama chetu kinapita, akipiti kwenye misukosuko. Chama chetu kinapita kwenye baraka kubwa. Magugu yanatenganishwa na mazao, sio misukosuko. Mimi ni mtu wa imani sana. Hichi kinachotokea mimi nimekiombea kwa Mungu. Hichi kinachotokea nilimwambia Mungu hivi, fyatua magugu yote ndani ya chama chetu. Hatuwezi kuwa na kundi la watu ambalo msingi wao wa mawazo ni vyeo na madaraka na sio haki na utu. Mkiwa na kundi hilo, Biblia inasema wawili watatembeaje pamoja pasipo kupatana? Hao wanaoenda wanaondoka kwa sababu Mungu anaipenda Chadema. Chama hiki kwa sababu ni chama cha upinzani, lazima misimamo yake, kauli zake, matendo yake yao ya kipinzani. Sasa wale wapumbavu 55 hawaitwi G55, ni wapumbavu 55. Wale wapumbavu 55, na hata kama hapa wapo, nawaambia kabisa, kama hapa wapo, na nyie tembeeni. People. Sasa kuna wale wanasema mheshimiwa, lugha zako ngumu sana. Sikiliza meni, msela hatakiwi lugha laini, msela anatakiwa lugha ya kibabe. Sikiliza, tumezika watu. Mimi nimezika watu wengi. Uchaguzi wa marudio wa udiwani Arusha mjini lilipigwa bomu kwenye mkutano kama hivi. Nimezika watu watano. Tumemzika Mawazo kwa sababu ya uchaguzi. Vijana wengi wamepotea, vijana wengi wamevunjwa miguu, wala hawana malengo ya kuwa madiwani wa bunge. Kuna wengi wamekwenda jela, wamepewa kesi ya mauaji, wamekuja kuachiwa juzi. Kuna familia zimevunjika ndoa, kuna watoto ni yatima leo. Alafu kuna mtu anasema eti hiki chama kimekatisha ndoto yetu ya kuwa wabunge. Ndoto ya chama hiki sio kumfanya Pambalu kuwa mbunge wala Heche kuwa mbunge. Ndoto ya chama hiki ni kupigania uhuru na mabadiliko ya kweli na ustawi wa jamii. Kama huko nje ya malengo haya, wewe sio mpinzani. Hatukuja kugawana mitaji kwenye chama hiki, tumekuja kugawana maumivu ili watoto wetu waje wakute nchi bora, waseme wale wazazi wetu walikuwa na akili, waliweza kupigania nchi. Yoyote ambaye hayuko katika msingi wa malengo haya hatufai, na akiondoka hatupati hasara, tunapata faida, kwa sababu ameondoka mtu ambaye hakuwa na mawazo yanayofanana. Wawili wanawezaje kutembea pamoja kama isipokuwa wamekubaliana? Sasa niye watu wa Mwanza, kuna kitu kinaitwa tonetone, mmekisikia? Tonetone ni nini? Tonetone ni mpango wa chama chetu. Mlisikia tuliposhinda tu CCM wakawa wanatukejeli, wanasema hatuna hela. Ni kweli hatuna hela, sisi ni ombaomba. Chama hiki hatutatoa, hakuna mtu anaweza kaongoza chama cha siasa. Tunahitaji wanachama wetu, tunahitaji wananchi. Kabla hujanywa bia ya kwanza na ya pili na ya tatu, fikiria kuchangia chama chetu. Tukipata watu milioni 1 wakatupa shilingi 2,000 kila mwezi, mnatupa shilingi bilioni 2. Tukipata bilioni 2 ukatengeneza timu hapa za kuzunguka nchi nzima, msafara wa Heche ukawekea milioni 100, Wanyika milioni 100, mwenyekiti wa vijana milioni 100, Lissu milioni 100, Nchimbi anameza ulimi. Nakwambia Nchimbi atameza ulimi. Hatuna tatizo la watendakazi, tuna tatizo la kutembea. Leo tuko wote hapa, lakini ingewezekana Mnyika awe sehemu nyingine, mimi niwe sehemu nyingine, kwa sababu tunatosha kuongea. Tunaomba mtusaidie, mjenge utamaduni wa kuchangia chama chenu. Mjenge utamaduni. Msipojenga huo utamaduni, mtafanya viongozi wengine watafute hela mahali ambako sio sahihi. Kila mtu akiweka commitment ya shilingi 10,000, 20,000. Mimi nimeweka commitment karibu ya shilingi 200,000 kila mwezi natoa. Kuna mtu ameweka commitment ya 50,000 kila mwezi. Hapa hakuna mtu anashindwa kutoa 5,000 kwa mwezi.
5,000 kwa mwezi ni shilingi 400 kwa 5,000 ni shilingi karibu 150 kwa siku. Tunaomba pesa. Tutapitisha mchango baadaye, kamanda kanazo tu. Tunaomba pesa. Chukua namba yako ya simu. Subiri kamanda, subiri. Peoples. Makamu mwenyekiti ataongoza hilo zoezi mwisho kabisa. Ziongeze ongeza zifike hata milioni hapa. Peoples. Chukua simu yako, chukua simu yako. Andika namba hii 0744. Andika, chukua namba yako. Mjamagana, chukua namba yako. Huyu dada ameshakuja hapa ni mkuda, anataka nishuke. Chukua namba yako Nyamagana. 0744 44 69 69. Naomba nirudie. 0744 44 69 69. Andika hii namba, inaitwa Chadema M-Pesa. Tuma chochote ulichonacho na usitume mara moja. Jenga utamaduni wa kutuma pesa kila wiki, kila mwezi. Tukipata watu milioni wakatuchangia pesa kila mwezi, kazi hii itakuwa ni kazi rahisi sana. Asanteni sana, asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.
Asante sana.